So,
Kwa ajili ya huyu mwalimu, ile sura yako unapoangalia kioo.
why God things and the Holy Spirit begin to minister unto me
Nikaa hapo na kutafakari, na Roho Mtakatifu akawa ananihudumia,
and say, do you know why they are sick? Do you know why they are sick?
akaniuliza, unajua ni kwa nini kuna wagonjwa?
Hallelujah. Do you know why my people are sick?
Je, unajua ni kwa nini watu wangu ni wagonjwa?
Do you know why humanity is sick?
Unajua ni kwa nini binadamu ni wagonjwa?
It's because they are seeking what is supposed to seek them.
Ni kwa sababu wanatafuta kile ambacho kinapaswa kuwatafuta wao.
Hallelujah. Can I have three people? Can I have you, my brother? Mwalimu, can I have you? Hallelujah.
Naomba watu watatu waje hapa.
Hallelujah. Can I have you, Mr. Bishota here? Hallelujah.
Watu watatu naomba mje mbele hapa.
I want to show a small demonstration before we get into our ministry.
Nataka nionyeshe mfano kidogo.
Hallelujah.
Mwalimu na wewe njoo.
Mwalimu, can I have you? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's say Mr. Bishota is God.
Hebu tuchukulie kwamba ndugu yetu Bishota ndiye Mungu sasa.
Stand like this. Just stand like a God.
Simama kama Mungu hapo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
And God created man out of his own image.
Na Mungu aliumba wanadamu kwa sura na mfano wake mwenyewe.
So the teacher is the image of God.
Kwa hiyo huyu mwalimu ni mfano wa Mungu, ni sura na mfano wa Mungu.
Stand like this. Hallelujah. So you will see your image when you look into a mirror.
Kwa hiyo unaona ile sura yako unapoangalia kwenye kioo.
Well, God becomes the mirror of man.
Kwa hiyo Mungu anakuwa ndiyo kioo cha wanadamu.
So for this one to be able to see how he looks,
Kwa hiyo ili huyu mwalimu ajitambue au ajione anavyoonekana, anapaswa kuangalia kwenye kioo.
he has to look into the mirror. Every time he looks against the mirror,
Kila anapoangalia kinyume na kioo,
it's easy to forget what he looks like.
ni rahisi kusahau anavyoonekana.
So every time human beings are giving God their back,
Kwa hiyo kila wakati wanadamu wanapompa Mungu migongo yao,
they will not know who they are.
hawatatambua walivyo, hawatajitambua walivyo
But until they begin to seek his face,
mpaka watakapokuwa wanamtafuta Mungu uso wake,
they will begin to know who they are.
ndipo watakapotambua jinsi walivyo.
Now man is created like God.
Sasa Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake.
So God dwells in glory.
Mungu anakaa katika utukufu.
So he gave man glory.
Kwa hiyo akawa amewapa wanadamu utukufu vile vile.
So man was created with glory,
Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa na utukufu, sio akiwa na aibu.
not with shame. Then man was given things.
Ndipo mwanadamu akapewa vitu.
Man was given things.
Wanadamu walipewa vitu.
Let us all say things.
Hebu tuseme vitu.
Things. Hallelujah. Let us all say things.
Wote tuseme vitu.
In fact, man was in God before. Man was in God before he came.
Tuelewe ya kwamba kabla ya hapo mwanadamu alikuwa ndani ya Mungu.
Then God came into time.
Ndipo Mungu akaja katika wakati,
Then he created things before he manifested man, because he did not want men to struggle.
ndipo akaumba vitu kabla hajamdhihirisha mwanadamu, kwa sababu hakutaka mwanadamu apate shida.
So man was brought on the sixth day when things were created.
Ndipo mwanadamu akaletwa siku ya sita wakati vitu vimeshaumbwa.
So that every time man is looking at God,
Sasa tuangalie mwanadamu akiwa anamtazama Mungu.
things are ministering unto man.
Hivi vitu vinakuwa vinamhudumia mwanadamu.
Hallelujah. So things were given in instructions.
Haleluya. Kwa hiyo hivi vitu vilipewa maelekezo.
All the time, you have to see the back of man.
Kila wakati lazima uangalie mgongo wa mwanadamu
And man is looking at the face of God.
na mwanadamu aangalie uso wa Mungu.
But because of sin, man turned his back to God.
Lakini kwa sababu ya dhambi, mwanadamu akageuza mgongo wake akamgeuzia Mungu mgongo.
Then what man loved was the glory of God.
Ndipo mwanadamu akapoteza utukufu wa Mungu,
Then he began to pursue things.
akaanza kutafuta vitu.
Now things were told he has to look at the back of the man.
Wakati vitu viliambiwa vitazame mgongo wa mwanadamu,
So man is going this side, and things are going this side.
sasa huyu
Let's continue like this.
mwanadamu anaenda upande huu na vitu vinamfuata nyuma.
Let's continue like this. Continue like this. Hallelujah, hallelujah. Man is going this side. Things are faster, faster, faster. Faster, faster.
Kwa hiyo ni mzunguko kama hivyo mnavyoona.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So man is struggling to pursue things.
Sasa mwanadamu anahangaika kutafuta vitu
Hallelujah. And things are pursuing men back.
na vile vitu vinahangaika kumtafuta mwanadamu.
So man is going to be sick. Pause kidogo.
Kwa hiyo mwanadamu ataishia kuwa mgonjwa.
So all the blood pressures,
Kwa hiyo shinikizo la damu, alafu magonjwa ya sukari, Na msongo wa mawazo
sugar diabetes, asukari, all the stress, is because man is pursuing things.
ni kwa sababu mwanadamu anakimbizana kutafuta vitu,
And things are pursuing the back of men.
na vile vitu vinatafuta mgongo wa mwanadamu.
Then Jesus comes onto the scene and says, seek ye first.
Ndipo Yesu anakuja anasema, tafuteni kwanza, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness. The righteousness of God.
Haki ya Mungu.
There is the righteousness of God and there is righteousness of men.
Kuna haki ya Mungu, kuna ile haki ya wanadamu.
The righteousness of man is by works.
Haki ya binadamu ni kwa njia ya matendo,
The righteousness of God is by faith through Jesus Christ.
lakini haki ya Mungu ni kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
So Jesus Christ came and broke the wall between man and God,
Kwa hiyo Yesu alipokuja alivunja ukuta uliokuwa kati ya mwanadamu na Mungu, ili kwamba mwanadamu aweze kurejeshwa katika utukufu wake na vitu vianze kumhudumia mwanadamu, na ndipo hapo mwanadamu hataendelea kuhangaika.
so that man can be restored to his glory. And the things will begin to minister unto men. Until then, men will struggle. Until then, men will struggle.
Bila hivyo mwanadamu ataendelea kuhangaika tu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
I ask your neighbor now, what are you seeking?
Sasa wewe unatafuta nini?
Thank you very much, and our brothers.
Haleluya. Sasa naomba niwaruhusu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.